Vanessa Mdee wiki hii amefanya interview na Lil Ommy pale Times FM, na kwenye interview ameweza kuongea baadhi ya mambo ambayo nadhani ni vizuri kama tutayazungumzia, au sio bwana?
Yeah.
Sasa ameweza kuongea, unajua kuna issue kubwa ambayo ilikuwa inaendelea kuhusiana na albamu ya Beyonce, wasanii wa Afrika Mashariki kutemwa, na pengine watu wengi walikuwa hawajui kumbe jina la Vanessa bwana lilikuwepo katika yale majina ambayo yalipendekezwa kushirikishwa kwenye albamu ya Beyonce, lakini anasema yeye mwenyewe alishangaa tu ghafla, hakuna majibu yote ambayo yalitokea na jina lake lilikatwa juu juu, yani aeleweke nini kilitokea.
Kushiriki katika albamu hiyo. Yeah, of course ni kweli Vanessa anasema kulikuwa na mazungumzo yalianzishwa, negotiations kwamba kuchukua baadhi ya wasanii kutoka Tanzania hapa, na yeye akatajwa miongoni mwa wasanii ambao pengine wangeshiriki kwenye albamu hiyo, lakini baadaye akaona kabisa kwamba akaona tu imekufa ghafla. So yeye mwenyewe afahamu nini ambacho kiliendelea na hakuna pia ambaye anajua kwamba nini ambacho kiliendelea. Kumbe of course waliwaona wasanii wa Tanzania.
Yeah, waliona, na ndio maana tunasema tuliongea kwenye moja ya mjadala ambao tuliufanya hapa SNS, tukasema pengine inawezekana kuna watu ambao wapo katikati, watu ambao wanatakiwa kusuggest nani aende na nani asiende.
Yeah.
Hao ndio pengine wamekuwa chanzo ama chachu kubwa ya kuwakata, kutufanyia fitna wasanii wa Afrika Mashariki na Tanzania vile vile, au sio?
Watu wa fitna. Yeah.
So unaweza kaona pengine sio kwamba hana makosa, hatuwezi kumlaumu Beyonce moja kwa moja, ila timu ambayo ilikuwa inahusika katika kusuggest nani aende na nani asiende, hao ndo wana matatizo hapo katikati.
Beyonce ana makosa kumbe. Yeah. Ya kabisa. Na mimi ningependa kusema kitu kimoja, mtu kama huyo yupo, kama yupo mtu huyo ambaye ana tabia kama hiyo, kiukweli haipendezi katika sanaa ya Afrika. Of course unajua muziki sasa hivi ni mpana. Muziki haupo tu Nigeria au South Africa au Ghana, muziki upo kila sehemu. So ikitokea labda fursa kama hizo kuchagua wasanii kutoka nchi mbalimbali, ni kitu kizuri sana kuchukua ladha mbona mbalimbali, kuchukua Tanzania, kuchukua Uganda, kuchukua Kenya, Nigeria, South Africa, Ghana, wapi Botswana, unakuwa unaleta mziki mzuri wa Afrika nzima. Lakini haipendezi unakuwa una ladha moja tu, Nigeria, Ghana. I inakuwa it makes sense.
Na kitu ambacho pengine amekizungumza Vanessa kwa hiyo issue ya muziki unayosema ni kwamba Wamarekani wanaamini Afrika tunafanya Afropop tu. Hawajui kama kuna bongo flavor, sijui kuna muziki, sijui zuku, rumba, unajua zile, hawajui masuala hayo. Wao wanajua kwamba huku muziki unaofanyika Afrika ni Afropop. Na ukisema Afropop moja kwa moja unazungumzia West Africa kule ambako ni Nigeria ambao ndio wanafanya huo muziki wa Afropop.
Yeah.
So asilimia kubwa wakitaka kuangalia wasanii gani pengine wafanye nao kazi kutoka Afrika, watachukua Nigeria kwa sababu wanaamini Afrika tunafanya muziki mmoja tu, Afropop. Hawaamini kuna aina nyingine mbalimbali za muziki. That's why wasanii wa Nigeria wamekuwa wakipata mashavu sana, mbali na wao wenyewe wamekuwa wakijitahidi sana kujibrand na kutafuta ma connection na vitu vingine kama hivyo. Na jambo lingine ambalo Vanessa aliongea ni kwamba Watanzania ambao wanaishi nje ya Tanzania, whether ni ugaibuni na sehemu zingine mbalimbali, hawana nguvu kubwa kama ama hawako wengi kama walivyo wa Nigeria na nchi zingine, umeona eh? Kwa sababu anasema Watanzania wanaoishi huko wengi ni wa hali ya kawaida, so watu ambao wana power kusema pengine wanaweza akawafanya chochote kile, whether kusupport na nini, unajua zile, kwa mujibu wa maelezo ya Vanessa. Lakini naamini vile vile Watanzania walioko huko wanatazama SNS, wanaweza kuwa na mitazamo mingine ambao wanaweza kashare vile vile hapo kwenye sehemu ya comments. Sasa hii imekuwa ni sababu ambayo pengine imesababisha jahazi la Waafrika ama Wanaafrika Mashariki kuzama na kutoweza kushirikishwa kwenye album hii ya Beyonce. Na nimeshangaa kwa sababu album hii, by the way, I mean, wimbo wake ule una trend Tanzania, umeona?
Yeah, kabisa.
Ulikuwa namba 23 nilikuwa naangalia wiki hii.
23 huko, yeah.
So unaweza kaona pengine kuna wanunuzi na watu ambao wanatazama kazi kutoka hapa Tanzania ama East Africa, unajua zile. So nadhani pengine sio tu Beyonce ambaye anatakiwa kulaumiwa, hawa ambao walikuwa wanahusika hapa katikati katika kusuggest nani aende ndio wenye makosa makubwa, na hii inazidi kuididimiza Afrika kwa sababu watu wanaanza kuleta umimi, kwa sababu kama mtu umeamua kuipendelea Nigeria, umetoa sijui zaidi ya wasanii watano, umepeleka watu wameshiriki kwenye album, this means wewe unataka kuleta ubinafsi tu na vitu vingine kama hivyo.
Yeah, kabisa. Na mimi nadhani kuna haja sasa ya watu husika kuliangalia hili swala, kwa sababu kama mziki wa Tanzania au mziki wa Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi kama utakuwa ufiki kimataifa zaidi, inakuwa kuna haja. Kama umesema ukweli kwamba wasanii wa Marekani au watu wa Marekani wanaamini huku Afrika mziki ni Afro pop peke yake, hakuna mziki mwingine wowote. So hiyo tayari ni picha mbaya kwa miziki ya huku kwetu, kwa sababu kama mtu anaamini mziki ni huo tu wa Nigeria, inakuwa ni ngumu kumchukua msanii wa Tanzania kwenda kuimba kule. So kuna haja ya kuongeza nguvu, lakini pia hata wasanii wa hapa nyumbani pia kuna haja ya kuongeza nguvu zaidi. Yakitokea mashavu kama hayo iwe rahisi. Nakumbuka ile ya Rakeli kipindi kile ya 180 nadhani, kitu kama hicho. Of course nilipenda ile kwa sababu ulichukua wasanii wengi kutoka nchi mbalimbali, mmoja mmoja. Kenya akachukua mmoja Tanzania, mmoja Kongo pale akatoka mmoja Uganda.
Na ile kwa sababu tu ni Airtel walishiriki katika kuwapeleka wasanii.
Yeah, umeona? Yeah, kabisa.
So unaweza kaona pengine ilikuwa rahisi kutokana na kwamba Airtel nao wana wateja hapa.
Yeah.
Na kwa sababu kama wana wateja lazima tu wataangalia vile vile wachukue msanii wa hapa kwa ajili ya hivyo. Lakini mambo mengine kidogo tunakuwa tunatengwa. So hiyo ni kwenye sehemu ambayo Vanessa amezungumzia kuhusiana na yeye kutemwa kwenye hiyo issue ya albamu ya Beyonce. Lakini mambo mengine ambayo ameyazungumza Vanessa Mdee, utakumbuka tuliweka habari hapa hivi karibuni kwa Vanessa kuwa followed na Chris Brown lakini French Montana. Lakini nilichoshangaa anasema Vanessa alikuwa hajui pengine Chris Brown kamfollow lini, baada mpaka tu mashabiki walivyokuja kumuonesha kwamba unafahamu kama Chris Brown kakufollow, umeelewa eh? Anasema yeye mwenyewe haelewi hata ni siku gani Chris aliweza kumfollow na vitu vingine kama hivyo. Pengine alimfollow kitambo, labda alikuwa hajui na mambo mengine kama hayo. Lakini anasema manake aliulizwa pengine kama kuna issue ya kazi au issue yoyote ama mlishawahi kukaa na Chris Brown kuongea na nini. Anasema hakuna kitu kama hicho, haijawahi kutokea wao kuweza kusema kukutana na kukaa kuongea whether kuhusu music na mambo mengine kama hayo. Na akachombeza kidogo akasema pengine Chris alipenda picha zake, unajua picha zake ni kali Vanessa na nini, that's why akaamua kumfollow na vitu vingine kama hivyo.
Mimi nimeshangaa sana kwa sababu nilijua pengine baada ya Chris kumfollow Vanessa Mdee, nilihisi labda walikuwa na mazungumzo labda before au baada ya hapo akawa na mazungumzo ya kazi au nini. Nimeshangaa kuona kwamba Vanessa mwenyewe alikuwa hajui.
Yeah.
Yeye anasema labda alimfollow miaka mitatu iliyopita. Nakumbuka kulikuwa na tamasha Kenya ambapo Chris aliimba na Wizkid, Alikiba, unajua zile.
Alikiba.
So anahisi labda pengine kipindi kile Chris aliamua kuwafollow wasanii wote wale au baadhi ya wasanii baada ya kuona Vanessa akavutiwa naye akaamua kumfollow kipindi kile, lakini anahisi labda juzi kwenye ile tamasha la Essence yani Marekani pengine labda alimuona, umeona, akamfollow. So nakuta mimi nimeshangaa kuona kwamba Vanessa mwenyewe alikuwa hajui ni lini.
Kwa Chris kaleta shobo zake mwenyewe tu yani.
Shobodundo jipendekeza kwa Vanessa. Vanessa mwenyewe ana habari yani, hajui ni lini jamaa amemfollow.
Au safi. Yeah.
Yeah.
Sawa, kitu kingine ambacho amekizungumza, unakumbuka Wema Sepetu kipindi kile ameenda kukaa rumande siku 7. Vanessa vile vile anatuweka story hapa SNS kuhusiana na yeye kuzungumzia hiyo issue wakati alivyokuwa akiulizwa maswali na followers wake. Unajua Insta kuna ule sasa hivi taratibu unaweza kaweka maswali option ya followers wako kuuliza maswali. So alivyoulizwa na mmoja ya shabiki akaongea kidogo kuhusiana na issue ya Wema, na hakuulizwa kuhusu Wema, ni shabiki alikuwa ameweka DP ya Wema Sepetu, akasema tu tumuombee na vitu vingine kama hivyo. So anasema Wema aliwasiliana na Vanessa Mdee na anasema Wema alichomwambia Vanessa kwamba I'm tired, unajua zile amechoka na hizi kashikashi za leo mahakamani, kesho kule na vitu vingine kama hivyo, unajua zile. Na mbali na Wema mwenyewe alitangaza baada ya kumaliza issue zake mahakamani kwamba sasa hivi anataka kujipa break. So na ndio maana huwezi kumuona sasa hivi Wema akiposti picha zozote social media ama akifanya chochote kile zaidi tu ya matangazo ya kampuni ama makampuni ambayo anafanya nayo kazi.
Yeah, ni kweli. Na mimi nimependa kuona ukaribu wa Vanessa na Wema. Of course wengi wanaweza wasijue kumbe walikuwa ni wanawasiliana nini. Na Vanessa amekuwa ni mtu ambaye akifanya mambo yake ya kimya kimya sana. Umeona ni ngumu sana kukuta watu wengi kujua. So ni kitu kizuri kuona wasanii kama hawa wakubwa wakiwa wanasapotiana, lakini pia kupeana, kushikana mikono katika shida. Na Vanessa amekubali kwamba Wema ni mkubwa, umeona Wema ni mtu maarufu. So yeye kuonyesha kwamba anajali, umeona, ana support kwenye shida ya Wema kwake ni kitu kikubwa sana. So mimi naona it's better kwa wasanii kufanya vitu kama hivi.
Yeah, so by the way, tunaendelea kumwombea Wema Sepetu kwa sababu naamini uamuzi aliochukua wa kwenda kupumzika utampunguzia mengi ambayo yangemuingiza kwenye mitego ya kuingia tena kwenye matatizo kama hayo ambayo amekutana nayo na vitu vingine kama hivyo. So it's a good thing kuchagua kukaa kimya kuliko kuendelea kuishi na maisha ya social media ambayo amekuwa akimletea matatizo every single day, au sio? Swala lingine ambalo amelizungumza Vanessa Mdee ni kuhusiana na issue yake yeye na Jux, au sio?
Yeah.
Akasema kwamba miongoni mwa vitu ambavyo pengine vilikuwa vinamkaba roho, unajua zile Jux kuonekana yuko na mchina wake, na sio tu kwamba yeye anaumia Jux kuwa na mahusiano mapya, hapana, ila mashuti ama mashambulizi ambayo alikuwa anayapata huku social media kwa watu ambao walikuwa wanamzungumzia vibaya tu baada ya Jux kuingia kwenye mahusiano na mwanamke mwingine.
Yeah, ni kweli tumeshaongea sana hapa mimi na Chris sana, yani sana kuhusu hii issue ya wanazengo wa mjini Insta huko, mashabiki kumshambulia Vanessa baada ya Juma kuwa na mahusiano na mtu mwingine.
Yeah.
Kwake yeye ilikuwa inamkata sana, na si kwake yeye, kwa mtu yoyote yule Umeona, mwanamke yote ni mtu ambaye ni ngumu kupokea mashambulizi kama ya kirahisi. Unaona, unaona kabisa watu wengi wanakushambulia baada ya tu ya mpenzi wako kuwa na mtu mwingine. So ilikuwa ni haki kwa Vanessa kuumia, kwa sababu unafahamu kama anavyozungumza kuhusu moyo, moyo una tabia ya kufanyaje, ya kupata maumivu, na kwake pia amekuwa ni mgumu kuvumilia mashambulizi ya watu mitandaoni. So kwake yeye kuumia ilikuwa ni sahihi, umeona. Na mimi nashauri pia hata kwa watumiaji, japokuwa ni ngumu kuwazuia, ila tupunguze kidogo basi mishale kwa watu wetu.
Sawa, amegusia kidogo na issue ya Huddah kuitana na yeye mke mwenza. Anasema ingekuwa enzi yuko na mahusiano na Jux asingekubali kuitwa mke mwenza, ila wameanza kuitana mke mwenza baada tu ya yeye kuweza kuachana na Jux. So ichukue hiyo na point ya msingi. Kama bado hujasubscribe kwenye channel yetu ya SNS, fanya hivyo kwa taarifa nyingi zaidi, lakini weka comment yako kwa haya ambayo tumeyazungumza kutoka kwenye interview ambayo Vanessa ameifanya na Times FM, na interview hii imefanywa na Liliome, au sio?
Kwa unavyoona ambayo ameongea Vanessa hapa, amegeuza gazeti.
Amna, ameyosha kabisa, unajua zile. Na Jumamosi by the way ana issue yake kubwa sana ita happen pale Hyatt Regency. So naamini pengine kutakuwa kuna mengi ya kuzungumza, au sio bana?
Yes.
You already know.